One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Yes TV Online, kama mnavyoona ya, nikiwa ni mara ya kwanza katika screen za Yes TV Online, fanya kwa subscribe, like na comment kwa majicho zaidi. Katika siku ya leo tunakuja kumtembelea kinyozi fulani hivi. Ni alianza kunyoa, atatuambia alianza kunyoa muda gani mpaka sasa hivi ana level gani ya kunyoa. Kaka, mambo vipi?
Asafi tu mzima.
Mzima inakuwaje?
Asafi na Ekweda.
Familia? Sijui vile kwa majina watazamaji wa Yes TV wangetaka kufahamu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Big Sun, yani Big kiufupi yani.
Big Sun.
Yes.
Jina kali. Hilo jina ulipangwa na wazazi au ni jina lako ambalo uliamua ujiite peke yako?
Kikweli ni jina la ofisi tu.
Jina la ofisi.
Yeah.
Kozi meneja wako wa ofisi yako ni nani?
Meneja?
Yeah.
Mr. Faraja.
Mr. Faraja.
Yes, Faraja kabisa, yani ndio jina maarufu.
Na ulianza muda gani kuanza kunyoa?
Sasa hivi nielekea kueneza mwaka kabisa.
Mwaka.
Lakini sijatumika sana hapa.
Hujatumika sana.
Yes.
Kozi hii mazingira ya ofisi yako ulionaje ofisi yako? Mbona ofisi yako ni tofauti na ofisi zingine? Kozi hapa tungekuta Yes Magic shampoo, hapa tungekuta manani bango za wasusi, hapa tungekuta na nini yale mafuta mafuta fulani hivi. Kozi vyote vilielekea wapi? Tunaona ofisi yako imepoa na ni ofisi ambayo imetulia, ni ofisi ambayo iko kivingine vingine. Kwa nini unatuambiaje?
Kikweli mazingira yangu yanaelekea kuharibika kwa sababu hakuna kitu kinachokosa kuzeeka si eti.
Yeah.
Lakini kikweli mtarajie tu ofisi kuwa sawa kabisa. Siku sio nyingi, yani ndio tunaelekea kurekebisha yani.
Tunaelekea kurekebisha.
Yes.
Na hapa kwenye ofisi ya Faraja, kwani mnyozi ni wewe mwenyewe au mna mwingine au leo akuja?
Kikweli bado natumika mwenyewe. Ila mtarajie kupata nanili kwa fere mwingine anaitwa Mr. Dennis.
Dennis.
Yes.
Na wewe unapendelea kunyoa aina ya mtindo gani?
Aina?
Yeah.
Mitindo yote tu ukija mimi naihudumia kabisa.
Ila mtindo ambao unasema mtindo mimi nikiushika ni mtindo mkali, afu nikiunyoa huyu unasema mimi mtu anatoka bomba, ni mtindo gani?
Kikweli mimi napendelea Tyson.
Tyson.
Yes, yani kupiga Tyson kabisa mwenyewe unafurahi yani.
Na vipi aina yako ya Tyson, maana aina yako ya Tyson ni aina gani?
Yaani ni mtindo fulani unakaa hapa hivi kati ya kichwa kabisa.
Kati hapa Kama kijogoo.
Yani hapa kati kabisa. Yaani kama kijogoo yani.
Umetisha.
Alafu unavunjilia kwa pembeni huku inakaa.
Inakaa Na hii ofisi yako ni ofisi ina muda gani sasa hivi?
kabisa hii. Sasa hivi mshakula miaka kabisa ya kutosha. Kiasi cha kwamba siwezi kufahamu mpaka sasa hivi.
Huwezi kufahamu.
Maana mimi mwenyewe mwanafunzi tu hapa nilianza kitambo kabisa.
Na tunaona mazingira ya ofisi yako ni mazingira ambao katika mtu mwingine akija kuangalia ofisi anasema hiyo ofisi wakitengeneza itakuwa ofisi nzuri. Kozi mnafikiria nini kuanzisha kufungua banda mkaweka sehemu nyingine wakawa wasusi tu, yani ikawa ni sehemu ya watu kunyolewa?
Hapa.
Yeah.
Mbona hii tunaelekea kurekebisha tu. Yaani ni huu mwezi tunarekebisha, mazingira yatakuwa safi kabisa na siku ukija hapa utakuta unyama kabisa, yani maunyama nini Vibe sana.
Vipi unawaambiaje wateja wako ambao washawahi kunyolewa hapa? Unawaambiaje?
Kikweli mimi natazidi kuwaambia tu wanivumilie. Yaani wanivumilie kuhusu mazingira ya ofisi kabisa. Yaani hapo wakinivumilia, mbona tunatengeneza tu na kila kitu kitakuwa bomba.
Hivi ni mteja gani ambaye ashatoka hapa kunyolewa hapa? Akatoka hapa amenyolewa afa ametoka amenuna.
Amenuna?
Yeah.
Kikweli mimi sijawahi ona kabisa.
Hujawahi ona?
Sijawahi ona kabisa. Maana wateja wangu wengi wanafurahia kabisa. Unaona hata hapa. Yaani hajaongea chochote kabisa anafurahia yani. Maonya?
Kozi hivi ni mtu gani ambaye ushawahi kumnyoa akasema DEGOLE anajua kazi?
Mbona ni wengi sana tu. Yaani chache kuna wengine hata wanatoka zone ya 8 huko wanakuja hapa tunawahudumia.
Nasikia. Nasema sifa zako pewe. Nishasikia kuna mtu amesema amekusifia sana.
Wanyama wangu yani mimi mkali kabisa kwenye hayo mambo yani.
Sasa DEGOLE.
Yes.
Hivi ni kitu gani ambacho wewe unapendelea ukiwa unanyoa mtu na mtu mpaka anapenda?
Kikweli bana, kwenye kupendelea, cha kwanza mimi najua kufurahisha wateja wangu. Kiacha kwamba na mshevu lakini Asema huyu jamaa anajua kufurahisha, anajua kutengeneza, yani kila kitu anajua. Na anajua jinsi gani ya kuvutia wateja kabisa.
Unajua kisi gani?
Najua jinsi gani ya kuwavutia na wananikubali.
Hivi ni changamoto gani ushakutana na wateja ambao ni wakali? Changamoto ambayo ushakutana na wateja wa namna hiyo?
Kikweli changamoto ni pale unapokuwa unahudumia mteja, alafu unakuta kuna nani, tuseme kwa feri mwingine ameshamhudumia afu akamharibu, ndo anakuja kwangu nimtengeneze. Hapo inachukua changamoto kwa sababu amemchevu mtindo ambao umepanda, yani sio kabisa. Sasa inatakiwa upendezeshe ule mtindo, hapo ndio inaleta changamoto.
Hivi inakuwaje mtu akitindwa afu mtindo ukaingia vibaya? Kwa hiyo unaweza kumrekebishaje mtu mpaka akae kwenye msao, kwenye usao mmoja wa aina moja ya mtindo?
Kikweli mtindo ukishaenda kwa sana, inatakiwa uongee na ule mteja wako bana, huo mtindo wako unaona umeshaelekea sana. Sasa ili turekebishe huo mtindo, inatakiwa mimi inatakiwa niche tu maeneo fulani, afu zile nywele zitaota na zitaendeleza tu kabisa yani.
Unyama.
Ya maunyama nini yani.
Hivi DEGOLE, ukiwaga saluni ni manukato gani ya mafuta ambao waga unapendelea kwa paka wateja wako kichwani, au wale ambao unaweka ile nanili wanasemaga nini tena mama, swala ya kuregeza nywele? Yeah. Inaitwaje ile?
Kuregeza nywele
Ile ambayo ina nanili
inaitwa Movit fulani hivi.
Movit.
Yes.
Sasa ni manukato gani ambao waga unampaka mtu kichwani mpaka mtu mteja wako hakika anasema ya DEGOLE hapa amefanya unyama?
Kikweli hayo mananili, hayo mamitindo ni ya kuhusu wanawake sana zaidi. Ila kwa sisi wanaume hapa tunatumia hapa ambayo inaitwa alcohol spirit yani.
Alcohol.
Hii hapa hii haitakiwi kukosa kwenye ofisi pamoja na poda.
Poda.
Yes.
Mbona poda hapo haijaonekana?
Poda kikweli haijaonekana kwa sababu imeniletea changamoto kidogo, maana kuna wengine walitaka hii sana zaidi, ndio maana inabidi kwanza niilete.
Ina vipi kwa saluni yako ni Super Black ngapi ambao unatumia kupaka wateja?
Kikweli mimi kwenye Super Black waga natumiaga aina kama ya wapi hapa. Kama hii hapa. Hii hapa ndo waga nzuri zaidi. Sijui kama kuna nanili kuna haipo. Aina kama hii hapa hii. Hii hapa ndo aina nzuri kwa sababu tukitumia aina kama hii inakuwa inachanganya wateja wangu sana, maana wanaikataa sana kiufupi, wanategemea hii hapa. Eti hii hapa ndo nzuri na ndo inatengeneza nywele kuwa vizuri zaidi.
Na ni mteja gani ambao ushawahi kumpaka Super Black ile ambayo alisema eti kwamba haitaki, akasema Super Black mimi sijaipenda na sitaki tena unipake? Kwanza
Ni wengi tu. Yaani ni wengi kabisa. Na wakitoka huko wanarudi wanaambia bana, ile Super Black yako haikozi, yani sio nzuri, hatuitaki. Ndio nikaona kwa kuwa changamoto ni nyingi kuhusu Super Black, nikaona basi sio mbaya, natakiwa niingize aina kama hiyo hapo, itafurahisha kabisa.
Ni mastaa wangapi ambao washakuja kunyolewa kwenye ofisi yako akasema ule dogo natakiwa tuwe tuna manage?
Master ni wengi kabisa, japokuwa mazingira ndo hawayafurahii kwa sababu unajua star ni mazingira. Lakini wanafurahi inavyotumika kabisa. Japokuwa mazingira ndo hayawafurahishi, lakini wanapenda kazi yangu. Nategemea hata kuna wengine wananiona sasa hivi na wahitaji waje tu, japokuwa mazingira ndo bado hajafurahisha, lakini kwenye hii kazi mimi naimudu sana yani.
Unaimudu.
Nyama nini vibe vibe Natisha yani kiufupi.
Unatisha. I say. DEGOLE.
Yes.
Sema neno watu washangae kama DEGOLE mnyozi mkubwa ambaye anafanya katika saluni yako. Kwanza tulisahau kidogo kuuliza jina saluni yako inaitwaje?
Jina?
Yeah.
Hii hapa inaitwa Barb Shop.
Barb Shop.
Yes.
Maana Barb Shop inamaanisha nini?
Barb Shop yani kifupi ni tuseme ni ofisi ya kushevu, ndo wanaita hivyo.
Ofisi ya kushevu.
Ndo wanaita hivyo kabisa.
Kozi tukija tukaangalia kioo, Tukija tukiangalia hichi kioo ni kioo ambacho kwenye ofisi zingine hatujazoea kuviona, tumezoea kuona vile vingio vioo vidogo vile kama vinachukua 12,000.
Ni Kiingereza.
Kwa hichi kioo kimegharimu shilingi ngapi?
Kikweli kioo hakijagharimu hela nyingi, maana ili kigharimu hela nyingi zinakuwa zinachukuliwa zile kubwa zile, alafu ndio inapasuliwa kati, ndio inatoka hii hapa, lakini sio kama labda imenunuliwa ikiwa hivyo, hapana.
Imenunuliwa shilingi ngapi?
Hii hapa haijanunuliwa ikiwa kubwa Kubwa inanunuliwa 80.
Sijasema yote, yote kwa ujumla. 80.
Yes.
Kwa hiyo 80 akikata na hii nyingine hapo inakuwa 40 40.
Hapo inachukua 40 40 kabisa. Yaani umepatia yani.
Umetisha.
Yes.
Na hivi vioo kama unaweza kujua kidogo, hivi vioo vinatokana na nini hivi kikamilike kuwa kioo? Unaweza kujua nani maxis kidogo ya kutengeneza hichi kioo, kwa sababu wewe ni mnyozi na mnyozi hawezi kosa kujua mambo kama haya, kwa sababu mnyozi kwenye saluni unatakiwa kuwa kioo.
Ya, unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na masuala ya kioo?
Kuhusu kutengeneza kioo, nikizani hapo na unaweza ukaenda hadi kwenye nanili, kwenye kiwanda kiufupi. Lakini sisi tunavyojua tu ni kwenda kwenye duka. Oye, tunanunua tu tunaingiza hapa tunatumika basi. Lakini cosmetics sijui kioo kinatengenezwaje? Hiyo ngumu mwanangu. Yaani hapo sielewi.
Hivi katika siku ya leo asubuhi ushanyoa watu wangapi?
Kiukweli.
Yeah.
Yaani sijui kama nisemeje, ila kwa sasa hivi na shilingi hata shilingi 5,000 kabisa. Thamani ya wateja ngapi? 5,000 wateja ngapi sasa? Wateja 10 yani kwa muda huu hapa.
Wateja 10.
Yes.
Mbona saluni yako bei ni ya chini? Watu na saluni kubwa ambao zinanyolewa mastaa kubwa kubwa na skali buku 2, buku 3, kuna saluni mpaka za 5,000 kabisa. Kwa nini saluni yako ya bei ya chini?
Kiufupi kwenye kushevu kabisa. Kuangalia bei.
Kuangalia bei.
Utaalamu.
Utaalamu.
Yani mimi ni mtaalamu alafu ndo nikashusha bei. Yani kiufupi na wateja we. Kwa sababu hapa ni kambini, siwezi nikasema ni shevia 2,000 3,000, hamna. Wengi hatuko hivyo. Unasikia ni star lakini unakuja kuangalia na una familia bana. Wewe ni star lakini una familia. Una familia, kwa hiyo unaangalia jinsi gani ya kuile kui balance familia yako. Kwa hiyo akiona hapa kuna jelo na najua vizuri. Wewe unafikiria naenda kule. Lazima aje hapa kwa sababu najua kutengeneza kwanza, unasikia? Yani mimi natengeneza vizuri japokuwa bei ni ya chini lakini anafuata wapi? Wanapotengeneza. Ndio maana nakwambia mazingira yako hivi lakini hawafuati mazingira wengi.
Unafuata?
Kushevu. Yaani najua kutengeneza vizuri. Najua kuhudumia. Nikisema hata mwenyewe sina nikubali Nyama nini
Nyama. Sema neno la mwisho katika mashabiki ya One Day, na sema neno la mwisho katika wateja wako ambao wanahitajika kufanyiwa service ya kichwa.
Kiukweli mimi natakiwa niwape kitu anaita future. Future kabisa kuhusu hii ofisi. Kiukweli ofisi yangu ndani ya mwezi tu. Nikizani wote mnaniangalia. Ndani ya mwezi mmoja tu. Lazima mazingira yabadilike na nawakaribisha sana wateja wangu, mzidi kunikubali na mzidi kuni ndio naita kupromote. Mzidi kunipromote pamoja na kufanyaje na kushevu. Yani nawakubali na nawakaribisha sana.
Mwambie wasahau subscribe, like and comment.
Kiukweli hapo mwanangu hiyo inakuwa kali japokuwa
Jaribu mwanangu, wanasema kujaribu jaribu ndio kuweza, jaribu hata kidogo.
Subscribe na kucomment.
Subscribe, like and comment.
Subscribe na kulike na comment.
Umetisha sana. Chukua tano wewe mwanangu. Mwanangu nyama sio?
Nyama nini? Vibe nini? Mwanangu sisi hapa tuwote tuko hapa tunazikubali ni pepa tu. Yaani hapa zikija mimi nazishika.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, ni yule yule wenu Simba Mwaupo. Kipenda nite Jero kama Jero, kipenda nite Msoma Prime, penda kunita kitana bila kukosa wanangu wa kweli. Dichi kama dichi na kubali safi boss blade. Maana kila ukizaji kubwa katika TV yetu One Day TV Online. Ikiwa ni mara kwa kwanza kuingia katika screen za One Day TV Online, fanya subscribe, like na comment kwa zaidi. Aliyeko nyuma kamera director Sake Mnyamwezi wa Nyamwezi. Okay? Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi